Hukumu ya Mungu imesogea. Ndio maana watu wanatenda mabaya, watu wanasema waoane wanaume kwa wanaume, lakini unaona makahaba wanazidi kuongezeka. Hata kijijini huko wakuja, nigonge nisigonge, sema ya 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 ya, hata huko mbali huko sema ya ya ya.
Gonga. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kiangazi kama hiki watu wanakuwa wameibua mazao. Mtu amelima yeye na mke wake, masika nzima wanahurumiana kama twende, wewe mwana kibakuli, twende mbugani. Anachukua na jembe na kipolo anabeba kwenda mbugani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini ajabu, inapofika kiangazi tayari makahaba wanaingia, wale wavaa suruali.
Yeah. Mm.
Mwanamke kuvaa suruali ni dhambi.
Yeah.
Ukiona mke wako amevaa suruali, huyu ameshaasi, huyo sio mwanamke, huyo ameoa kahaba.
Kabisa. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Injili yangu si ya kupindapinda, ni ya kunyooka kama mshale. Lazima kizazi cha leo tuambie wanadamu ukweli.
Yeah.
Haleluya!
Amina.
Wanaingia wavaa nini? Wavaa suruali. Wanaingia kijijini, wanamtafuta nani? Wanamtafuta Juma Kibakuli ambaye hajaokoka, ambaye hana Yesu. Ndio anakuwa anatembea, unaona anabadilisha na mtembeo, akifika kwa wanaume ndio sasa